Kuna wasanii wakubwa wana majina makubwa, wasanii wakubwa wawili wana majina makubwa, na ni wasanii ambao wameshaweka rekodi kubwa, wana heshima kubwa sana kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Lakini mpaka sasa ninavyozungumza, wasanii hawa wameporomoka, na kibaya zaidi, wasanii hawa wao bado hawajagundua kwamba wameporomoka. Kwa research yangu niliyoifanya, wasanii hawa hata wakitoa wimbo, nyimbo hazina ushawishi. Yaani unaweza ukasema mjini hakuna chochote kipya kilichotokea, mji uko kimya, hakuna mahala kokote unaweza ukapita ukasikia nyimbo zao zinapigwa au challenge zinavyofanyika. Yaani hawafanyiwi challenge, hakuna watu wanaoshtuka na nyimbo zao. Wamepoteza ufalme wakiwa hawajui kwamba wamepoteza ufalme. Kama ilivyo ada, Mr. Pimbi, mimi sio muoga, mzee wa busara, mzee wa fact. Kwa kifupi niseme, nitakuja nitawataja wasanii hawa wawili ambao ni wakubwa tayari wamekwisha kupoteza ushawishi, na hata wakitoa wimbo unaweza ukasema ni underground katoa wimbo ambaye underground ndo anaanza mziki leo. Hakuna mshtuko, hakuna anayeshtuka na nyimbo ya mtu. Wasanii hawa wana msiba mkubwa, wamekumbwa na anguko kubwa, na wasipojiangalia watakuwa wasanii wa kawaida. Mzee wa busara, mzee wa fact, home of fact, home of busara. Siogopi mtu, siogopi chochote. Stay tuned, nitakuja na list ya hawa wasanii na nitasema kwa nini wasanii hawa wameporomoka, na nyinyi mtakuwa mashuhuda. This is Pimbi.